Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dr. Robert Boniface Mbelwa, ni mchungaji mwandamizi wa kanisa la Valley of Life Ministries International. Napenda kuwakaribisha ninyi nyote ambaye mnanitazama kwenye channel ya YouTube au kupitia Facebook au kwa njia yoyote ile kwenye kipindi maalum cha neno la Mungu ambayo nimekiita kipindi cha neno la uzima. Katika kipindi hiki nitakuwa nikizungumzia kanuni madhubuti za mafanikio kutoka kwenye kitabu hiki cha Kanuni Madhubuti za Mafanikio, kitabu ambacho nimekiandika chenye kanuni 17 ambazo zinaweza zikamfaa mtu yeyote yule, awe mkubwa awe mdogo, awe amesoma awe hajasoma, awe ameokoka awe hajaokoka, awe Mkristo asiwe Mkristo. Hizi ni kanuni ambazo hazina ubaguzi, kwa sababu Mungu wetu hana ubaguzi. Tunamtumikia Mungu wa watu wote, Mungu ambaye ametuumba wanadamu kwa sura na mfano wake, Mungu ambaye anataka tufanikiwe. Kwa tarajia kupitia kipindi hiki maisha yako kubadilika. Tarajia kupitia kipindi hiki ndoa yako kubadilika. Tafadhali naomba usiondoke mahali hapo ulipo. Tafadhali nakuomba ya kwamba usizime hiyo, iwe ni simu au iwe ni laptop, mahali popote pale ambapo unaniangalia, hizi dakika 15 ambazo zinakuja zitakuwa ni dakika za mabadiliko. Umekuwa ukilia, umekuwa ukisononeka, umekuwa ukinung'unika, umekuwa ukiugua kwa sababu ya maisha ambayo ni magumu, umekuwa ukitafuta jinsi ya kufanikiwa imeshindikana. Mungu sasa amejibu maombi yako kwa kuniungamanisha mimi na wewe kwenye saa kama hii kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Napenda ujue ya kwamba Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka ufanikiwe kiroho. Mungu anataka ufanikiwe katika ndoa. Mungu anataka ufanikiwe kibiashara. Mungu anataka ufanikiwe kielimu, na Mungu anataka ufanikiwe kiafya. Ninajuaje ya kwamba Mungu anataka ufanikiwe? Biblia inasema kutoka kitabu cha Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 na mstari wa 2, mpenzi, natamani ufanikiwe katika mambo yako yote. Mungu anakuita wewe unaniangalia mimi kuwa ni mpenzi wake. Na kwa wewe ni mpenzi wake, Mungu anataka ufanikiwe. Sio tu ufanikiwe katika eneo moja, anataka ufanikiwe katika maeneo yote. Tafadhali naomba utambue ya kwamba haijalishi umekuwa ukipitia maisha ya aina gani, haijalishi watu wamesema nini kuhusiana na wewe, haijalishi maisha yako yamekuwa ni magumu kiasi gani, haijalishi wewe unajidhania au unajiona namna gani, Mungu anataka ufanikiwe. Na ndio maana Mungu amenituma saa hii kuja kukuambia kwamba kipindi cha mafanikio au wakati wa mafanikio ni sasa. Katika dakika 15 hizi namwona Mungu akikupa siri ambayo itakwenda kukutoa nyuma na kupeleka mbele. Mungu anakwenda kukupa siri ambayo itakutoa chini kukupeleka juu. Mungu anakwenda kukupa siri ambayo itakufungua kutoka kwenye kila aina ya kifungo ulichokuwa nacho katika jina la uweza la Yesu Kristo. Sasa katika kipindi hiki cha utangulizi wa somo hili la kanuni madhubuti za mafanikio, nataka utambue ya kwamba mafanikio huwa hayamluki mtu. Mafanikio huwa hayaji kwa bahati mbaya. Mafanikio huwa hayadondoki kutoka mbinguni kama vile maembe yanavyodondoka kutoka katika mti. Mafanikio huja kwa kuchukua hatua. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukigundue na ukifanye ili kiweze kuleta mabadiliko maishani mwako. Ukisubiri mabadiliko yaje maishani mwako, utasubiri miaka nenda miaka rudi, hautayaona. Kuna mtu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 9. Mtu huyu alikuwa amepooza kwa muda wa miaka 38. Mtu huyu alikuwa kwenye birika ya Bethesda. Mtu huyu alikuwa katikati ya watu wengi ambao walikuwa wamepooza, walikuwa ni vipofu, walikuwa ni viwete, walikuwa wana magonjwa mbalimbali. Kulikuwa na malaika ambaye alikuwa akija kwenye nyakati fulani kutibua yale maji, kutibua kile kisima. Mtu wa kwanza kuweka mguu wake kwenye kile kisima, Biblia inasema ya kwamba Aliponywa. Lakini mtu huyu kwa muda wa miaka 38 hali yake haikubadilika. Alikuwa akisubiri watu wamchukue wamtumbukize kwenye kile kisima ili aweze kupokea uponyaji. Inawezekana kwa muda wa miaka 38 umekuwa ukisubiri mabadiliko. Umekuwa ukimtegemea mjomba wako alete mabadiliko kwako. Umekuwa ukimtegemea mmeo alete mabadiliko kwako. Umekuwa ukimtegemea jirani alete mabadiliko kwako. Umekuwa ukitegemea wazazi. Umekuwa ukitegemea bosi wako, na mabadiliko hujayaona. Nataka nikupe siri ya mabadiliko. Siri ya mabadiliko unayo wewe. Na ndio maana siku ya leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo utatoka mahali ulipo kusonga mbele. Siku ya leo nataka nikuonyeshe njia ambayo itakufungua ili uweze kutoka chini kwenda juu. Yesu akamwambia huyu mtu, unataka uponywe? Huyu mtu akaanza kuelezea hadithi. Yesu akamwambia, inuka, twaa godoro lako utembee. Na yule mtu akainuka, akatwaa godoro lake, akaanza kutembea. Ule uwete wa miaka 38 ukaribiwa baada ya huyu mtu kuanza kuchukua hatua. Yesu akuambia watu nyanyueni godoro lake. Yesu akuambia watu mnyanyueni. Huyu mtu alichukua hatua yeye mwenyewe na maisha yake yakabadilika. Nataka nikwambie ya kwamba utakapoanza kuchukua hatua baada ya mafundisho ya siku ya leo, naona maisha yako yakibadilika, naona ndoa yako ikibadilika, naona masomo yako yakibadilika, ninaona kazi yako ikibadilika, ninaona mahusiano yako yakibadilika katika jina la uweza la Yesu Kristo. Namna gani ya kuleta mabadiliko katika maisha? Biblia inatupa siri ya mabadiliko. Siri ya mabadiliko inakuja kutoka kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Biblia inasema maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako. Maneno inazungumzia taarifa. Ili uweze kufanikiwa unahitaji aina fulani ya taarifa, unahitaji aina fulani ya maarifa, unahitaji aina fulani ya ufahamu. Mabadiliko hayaji pasipo kupata taarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu hawaangamii kwa sababu ni Waafrika. Watu wangu hawaangamii kwa sababu hawajasoma. Watu wangu hawaangamii kwa sababu ya wachawi, ya waganga na walozi. Watu wangu hawaangamii kwa sababu ya nguvu za giza. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa ni sumu. Mchawi wako ni kukosa maarifa. Ukipata maarifa sahihi, maarifa ya kina, utatoka mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Tunamuona Petro akifanya kazi usiku kucha, akihangaika usiku kucha na kukamata samaki yoyote kwa sababu alikuwa hana maarifa. Luka sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Lakini Yesu akamwambia Petro, hii ilikuwa ni mchana wakati wa jua, majira ambayo samaki hawakamatiki, twika nyavu zako kilindini. Petro alivyoshusha nyavu akasema, nimetabika usiku kucha, lakini kwa neno lako, kwa hizi taarifa ambazo umenipa sasa, nakwenda kuzifanyia kazi. Alivyofanyia kazi ile taarifa ambayo Yesu aliyompa, yale maarifa Yesu aliyompa, hali yake ya kudumaa katika uvuvi ikaharibika. Petro akavua samaki ambao walichana nyavu zake na walitaka kuzamisha boti yake, ikabidi aweze kupata msaada. Naona Mungu kupitia taarifa ambayo nakwenda kuipata leo akileta mafuriko ya baraka maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Nina kupitia taarifa ambazo zinakuja kupitia kipindi hiki utakwenda kuzifanyia kazi. Ninaona mabadiliko makubwa katika ndoa yako, mabadiliko makubwa yakikujia kiuchumi, mabadiliko makubwa yakikujia kiafya katika jina la Yesu Kristo. Sasa nataka nikupe kanuni tatu za kibibilia za mafanikio. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako, tafakari usiku na mchana, ukafanye sawa sana yote ambayo yameandikwa, ndipo utakapositawi na kufanikiwa Sana. Maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako. Kanuni ya kwanza ya mafanikio ni makili. Kanuni ya kwanza ya mafanikio ni makili. Ukitaka kufanikiwa, jifunze kuwa na makili chanya. Jifunze kujua namna gani ya kuzungumza. Jifunze kujua namna gani ya kuwasiliana. Chochote kile ambacho huwezi ukakitamka kutoka katika kinywa chako, hutakiona. Biblia inasema kutoka kitabu cha Marko sura ya 11 mstari 23, utapata kile ambacho unachokisema. Kile unachokisema ndicho utakachokiona. Ndugu yangu, mahusiano mengi yameharibiwa na kinywa. Mahusiano mengi yameharibiwa na maneno ya kinywa. Katika mahusiano, katika ndoa, hakuna ugomvi ambao unaweza kutokea pasipo kwanza vita vya maneno. Ni maneno ambayo ni asi, ambayo yanaleta maisha asi ya ndoa. Kwa hiyo ukitaka kubadilika, anza kuzungumza maneno chanya kwenye hatima yako. Anza kuzungumza maneno ambayo yanajenga. Biblia inatufahamisha ya kwamba maneno yana uzima na maneno yanaua. Kabla mtu ajafa, anaanza kuzungumzia kifo. Ukitaka kufanikiwa, zungumzia mafanikio. Ukitaka kuona amani katika ndoa yako, zungumzia amani, na maneno yako yawe yanaleta chumvi ambayo italeta amani katika ndoa. Kwa njia ya kwanza ya mafanikio ni makili. Kanuni ya pili ya mafanikio ni fikra. Ukitaka kubadilisha maisha yako, badilisha fikra zako. Ukitaka kubadilisha hatima yako, badilisha mtazamo wako. Mtu afikirivyo ndivyo alivyo. Huwezi ukafikiria umasikini ukafanyika kuwa tajiri. Huwezi ukafikiria kifo ukawa na uzima. Ukitaka kubadilisha maisha yako, badilisha mtazamo ulionao. Ni mtazamo chanya unaoleta maisha chanya. Ni mtazamo wa mafanikio ndio unaleta maisha ya mafanikio. Sikiliza, kabla hujafanikiwa inabidi uanze kuyaona kwanza mafanikio kwenye akili yako. Kabla hujasonga mbele inabidi uweze kuona kwanza kusonga mbele katika maisha yako. Maana kila hatua ambayo unaichukua inaanzia kwenye fikra. Kila jambo unalolifanya linaanzia kwenye fikra. Hii inatuleta kwenye kanuni ya tatu ya mafanikio. Kanuni ya matatu ya mafanikio ni kufanyia kazi taarifa ambazo umezipokea. Ili uweze kufanikiwa, sio tu kukili. Kukili ni njia ya kwanza au kanuni ya kwanza. Sio tu kuwaza. Kuwaza ni kanuni ya pili au njia ya pili. Lakini inabidi uyatendee kazi yale unayozungumza na yale ambayo unayawaza. Hapo ndipo utakapoona mafanikio. Kwa hiyo mafanikio hayaji kwa kufunga na kuomba. Mafanikio yanakuja kwa kuchukua hatua. Kama unaamini ya kwamba mwaka huu ni mwaka wako wa mafanikio, nenda nje kafanye kazi. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa maarifa. Fanya kazi kwa hekima. Fanya kazi kwa kujituma. Fanya kazi kwa wakati. Fanya kazi kwa uaminifu. Fanya kazi kwa uadilifu. Utafanikiwa. Ukitaka kufanikiwa katika ndoa, gundua siri za mafanikio katika ndoa. Zifanyie kazi. Mwanamume, mpende mke wako, jitoe kwa mke wako, ndoa hiyo itafanikiwa. Mwanamke, uwe mnyenyekevu kwa mume wako, mtii mume wako, utafanikiwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza mafanikio ni kunena mafanikio. Hatua ya pili ni kuwaza mafanikio. Hatua ya tatu ni kuchukua hatua zitakazopeleka katika mafanikio. Katika kipindi kinachokuja nitakupa kanuni namna gani ya kuweza kupokea taarifa. Katika kipindi kinachokuja nitakufundisha namna gani ya kupokea taarifa ambazo zitaleta mafanikio katika maisha yako. Namuona Mungu akikufanikisha kuanzia sasa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ninakwenda kukuombea sasa na Mungu anakwenda kukutembelea na kuleta mgeuko katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema ya kwamba mwambie mwenye haki wangu itakuwa pamoja naye, maana atakula kazi ya mikono yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba sasa Ukapate kuachilia neema ya mafanikio kwa kila mtu ambaye anaangalia kipindi hiki, majira haya, wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mfalme, kila roho ya kudumaa katika maisha ya dada yule, maisha ya kaka yule, maisha ya mama yule na baba yule, ikapate kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri amani katika ndoa yako. Ninatabiri ufunguliwa kwa afya yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuona ukisonga mbele katika ndoa, na kuona ukisonga mbele katika afya, na kuona ukisonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Kwa mawasiliano na maombezi au ushauri, wasiliana pamoja nami kupitia namba ambayo tutakuwa tunaiona ikitembea kwenye hapo kwenye screen yako, 0785 675 676. Mungu akubariki. Iwapo utataka kitabu hichi kinapatikana kanisani kwetu kwa bei tu ya shilingi 10,000, au unaweza ukaenda Posta Wisdom House utakikuta kitabu hiki katika jina la Yesu Kristo. Ninaona Mungu akibadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mara nyingine tena, mimi ni mchungaji Dr. Robert Mbelwa wa kanisa la Valley of Life Ministries International ambalo linapatikana Mzambarauni Stendi, Kibugumo, Kigamboni, Dar es Salaam. Ibada zetu ni siku ya Jumatano kuanzia saa 12 mpaka saa 1:30. Ibada ya Jumatano ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu na maombezi pamoja na ushauri baada ya ibada. Na siku ya Ijumaa tuna ibada kuanzia saa 12 mpaka saa 1:30. Ni ibada ya uponyaji na kufunguliwa kupitia neno la Mungu. Na baada ya ibada huwa naona watu kwa ajili ya ushauri na maombezi maalum. Na siku ya Jumapili tuna ibada ya neno la Mungu lililo hai, neno linaloponya, neno linalofungua, neno linalobariki, neno linaloinua. Njoo usikilize neno la Mungu ambalo litakujenga na kukubariki na kukugeuza katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Tuonane kipindi kijacho. Usiache kulike, kusubscribe na kushare. Unaposambaza video hii kwa ajili ya watu wengine kubarikiwa, utakuwa umepanda mbegu ya mafanikio, na namuona Mungu akikufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Bye bye. Tuonane kipindi kijacho katika jina la Yesu Kristo. Nenda kwa amani.